Haya, kitu cha kwanza ningependa kusema hapa ni kwamba especially sisi wanaume tuna changamoto kidogo kuja hospitali. Maanake waambiwa mwanamume yani ndio yeye mstahamilivu sana. Na in fact even katika research twasema kwamba wanawake wao huwa si rahisi kuficha shida zao. Mwanamke akishikwa na uchungu tu kidogo ama atakwenda sasa hospitali ama ata seek help.
Atakwenda.
Lakini wanaume kwa vile yeye mwanamume sasa ataka kuona kwamba mpaka azidiwe sana ndio sasa afike hospitali. So kwa ufupi yani ni kumaanisha kila hizi symptoms kama tulivyozieleza, ukiwa una ishara yoyote na especially your sudden pain, ni kwamba kila ukifika hospitali na mapema ni kwamba utapata usaidizi na utapata pengine kujua kama kwa mfano sasa kuna wengine mtu hajijui.
Mapema. Msaidizi.
Nitatoa mfano tu kama let's say ana kidney problems because of mambo ya pressure, mambo ya sukari pia, pengine hujijui wewe.
Kweli.
Sasa pengine na ile pain sasa ndio itakujulisha, na at the same time sasa uweze kutibiwa na zile pia, utibiwe pressure yako, utibiwe sukari yako, utibiwe na ile stone pia.
Kujulisha.
Saa nyingine huwezi kujua kama binadamu, unaweza kuzaliwa na figo moja. Ziko ishara kama hizo, yes. Una wewe hujijui, pengine hujafanya check up hata mara moja.
Kweli.
So ukiwa na figo moja na hiyo figo moja ndio ikipata ile jiwe, ndio sasa ndio pia ishakwisha kabisa, utakuwa yani sasa wewe pia itakuwa yani kumaanisha figo yako itakuwa ni hiyo hiyo moja, na ikiharibika itakuwa sasa wewe ni mambo ya dialysis ama ufanyiwe renal transplant.
Subhanallah.
Ushaona? So vitu kama hivyo. So tunasema sisi ni vizuri mtu ajipresent kwa the nearest hospital, at least apate usaidizi na preferably aone specialist yani.
Specialist, yeah.
Lakini hata yule daktari ambao mdogo aweza kumwona yoyote ambaye yuko karibu naye, at least ampatie first aid kidogo, kisha alafu ndio sasa yule pengine ikijulikana kama kuna ishara ya hiyo mawe, sasa amrefer to a specialist.
Kwa specialist, yeah.
Kisha kitu kingine pia ambao nipenda kuchangia ni kwamba mtu asikimbilie kula painkillers ovyo ovyo. Kwa mfano painkillers zingine, especially kuna group of painkillers ambazo tunaziita non-steroidal anti-inflammatory. Hizi ni group za dawa ambazo zina dhuru figo. Zinaweza kukupatia pain relief nzuri sana. Na especially wazee wanazipenda kwa sababu zinaleta pain relief, especially viungo, mtu especially watu wazima, mtu anaumwa na viungo sio sana, pengine magoti, mtu anaumwa mgongo, lakini ukizitumia sana mwishowe athari zinaathiri figo.
Haraka. Figo.
Zinaleta kidney failure. Ushanifahamu? Sio dawa kama let's say hizi ushawahi kuzisikia diclofenac, aceclofenac, ushanifahamu, katika hiyo group ya hiyo non-steroidal brufen, umeelewa? So hizo ni dawa ambazo si sasa mimi sipendelee mtu ati tu amize tu madawa ito, pengine ni ajue ugonjwa wake ni nini na kisha alafu aangalie daktari atamuadvise ni vipi yani.
Vipi?
Hiyo muhimu sana, hiyo muhimu sana. Kisha alafu sasa yule daktari pengine itagunduliwa kitu ambacho hukijui.
Kweli.
Ushanifahamu, na kisha kile kitu kipate kurekebishwa na pia atakuadvise pia na hizo painkiller ni gani ambazo ni nzuri kwako, ambapo kulingamana na maradhi ulionayo, yes, na mwili wako ulivyo.
Kulingana na maradhi na mwili wako pia.